Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tunda pamoja na Mange Kimambi. Kuna ujumbe fulani hivi Mange Kimambi aliwahi kuandika kwenye akaunti yake Instagram. Ujumbe ulikuwa ni mrefu sana ule. Ujumbe ulikuwa ni mrefu sana. Ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba Tunda anaumia sana kitendo cha Wema Sepetu kuonekana yuko na Lola, anapiga mapicha mbalimbali, anachukua mavideo mbalimbali, anayaposti kwenye mitandao ya kijamii akiwa na Lola. Mange akasema kwamba yani ni kama vile anampiga matukio Tunda. Wema Sepetu anampiga matukio Tunda kupitia yule mtoto. Akadai kwamba hakuna mama duniani anayekubali mtoto wake aonekane anadunda, ananata na mama wa kambo. Kwa maana yake kutokana na Mange Kimambi akasema Wema aache mara moja hiyo tabia ya kuwa anamtumia yule mtoto kumuumiza Tunda. Anamtumia yule mtoto kumpost kwenye mitandao ya kijamii ili Tunda aumie, ili Tunda aumie moyoni mwake. So maana yake huo ulikuwa ni ushauri wa Mange Kimambi. Maana yake hakukubaliana na ile hali ya Wema Sepetu kuendelea kuwa na yule mtoto na kumpost kwenye mitandao ya kijamii akiamini kuwa Tunda anaumizwa sana na hili. Tunda anaumizwa sana na hilo. Unaona bwana, lakini Tunda amekataa bwana. Tunda amekataa, amesema sio kweli, yeye wala haumii, na ameweza pia kuulizwa kuhusiana na mwanaye kufanyiwa birthday na Wema Sepetu, akasema ni vizuri, nimefurahi mno. Nimefurahi sana. Lakini watu pia wameweza kumpongeza sana Tunda kwamba ni mtu ambaye anaonekana yes ameshajitambua, ni mtu ambaye anaonekana yes akili ipo, ni mtu ambaye anaonekana yes utu upo, anaijua kesho yake, kwa sababu kuna kutangulia mbele za haki. Mtoto wako akabaki duniani. Kwa kama ulikuwa unataka tu wewe ndo ukaenee peke yako, wale walezi watafanyaje? Mtoto wako utamwachia shida. Tumsikize hapa Tunda akizungumza.
Ah, okay, na unaona mwanao analelewa vizuri. Atakuwa unachukizwa na vile Wema anavomposti snap nini?
Sijui, hamna kitu kama hicho. Kwa sababu mimi ndo nimemwandaa Baby Lola. Mimi nilipata msiba nikasafiri, kwa hiyo alitakiwa kwenda kule kwa baba yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia girlfriend wa baba yake kuwa na Lola karibu. Kwa hiyo wamemfanyia birthday, hamna kitu ambacho mimi sipendi. Mimi napenda, ndio maana nimwandaa mtoto wangu akaenda kule.
Ah, na umefurahi
Unaona bwana, na
Wema alivyofanya, yani amekaa kama mama.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Amemfanyia birthday, nimefurahi sana, nimependa.
unaona bwana. So watu wanasema Tunda ni mtu ambaye kidogo yuko vizuri, si mtu wa maneno maneno. Haya, comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema Tunda ni mwanamke na nusu, amekomaa kiakili. Anasema kwamba muelewe, kwamba amekomaa kiakili muelewe, maana yeye anaonekana hapendi kelele. Akanifurahisha sana, anaonesha ana malezi mazuri na anaelewa kuna maisha mbali na Insta au mitandao ya kijamii. Tunda akaonyesha ukomavu wa akili wa hali ya juu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Tunda ana akili sana, yani angekuwa mwingine hapo maneno kibao. Safi sana Tunda, anasema yani una akili mno, kama mtu anamlea mwanao vizuri hakuna shida. Sasa kwamba hii ndo maana ya utu uzima. Hongera sana Tunda, maana kuna mijitu ilikuwa inajiongeresha kila muda. Yakaja akasema maombi ya starehe hayasaidii chochote zaidi ya kupoteza muda wako tu. Angalia Insta story yangu, okay. Mwingine pia akaja akasema asante Tunda, wewe ni mwanamke unayejitambua, umejibu vizuri sana, mwakomesha wambea, chukua maua yako. Yakaja akasema waandishi wa Bongo bwana wapendi amani, kuhoji ni kama vile hapendi jibu la furaha. Yakaja akasema ndio inavyotakiwa guys, na huo ndio ungwana, mwacheni Tunda wa watu na wema wake, wala msiwagombanishe. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama mtangazaji roho yake na muuma, hajaridhika na majibu. Sasa kwamba Tunda apewe maua yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Faiza Ali njoo huku unaitwa uone watu wanavyokaa na watoto. Sasa kwamba inawahusu nini? Eti anakuwa kule kwa muda gani?
Wabongo ukiwachunguza sana wana roho mbaya sana za kutu, ila wanajificha. Kwa sababu kwamba yani watu wanapenda kugombanisha watu, eti atakuwa kule kwa muda gani? Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Wachaga wana akili sana, ndio wanawake wa kuzaa nao. Anasema kwamba unakuja kuzaa na mwanamke Mswahili hata ipendezi. Mwingine pia akaja akasema uko wapi upate soda baridi? Wachaga. Wachaga tayari wameshamwambia uko wapi upate soda baridi. Kama kweli umeamini Wachaga ndo wanawake wa kuzaa nao. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba do, kumbe kuna watu wanapenda watu wagombane. Yaani huyu anavyomuhoji ni kama anataka wagombane. Huyo mwingine pia akaja akasema Wachaga tunaga roho mbaya. Pia akaja akasema roho nzuri sio kabila, ni mtu mwenyewe. Sasa kwamba shua kabisa. Pia akaja akasema huyu anayemhoji aamini kama tunda, aamini kile Tunda anachokijibu. Pia akaja akasema kwamba sio jibu alilolitaka wadaku. Huyu akaja akasema kwamba simchonganishi mbwa huyo kaumbuka. Kwa sababu kwamba Mbeya kwa hili wamekoma isiye kwa kweli. Hii ndio maana halisi ya mwanamke anayejielewa. Anasema kwa hili Mungu akuzidishie upendo na amani Tunda. Huyu akaja akasema sema sio ma girlfriend wa baba zao. Kwamba sema sio ma girlfriend wa baba zao. Ni wema, nyie jidanganyeni, wafanyieni waneno mazezeta. Anasema binadamu usimwamini sasa. Binadamu usimwamini sana kwa mtoto wako. I say huyu ni Wema, ila nyie huko msijaribu haya. Okay, sawa. So hapa anasema msije mkajichanganya mkawapa magirlfriend wa baba zao. Anasema huyo ni Wema Sepetu na roho yake ya kipekee.